Kwa mtu ili aweze kufanikiwa ni lazima akae katika utaratibu huu, utaratibu ambao Mungu alituumbia tangu pale mwanzo. Sasa kilichofanyika kuanzia pale mwanzo ambao ilikuwa ni kosa kimsingi, nataka nifundishe hapa na unisikize kwa makini sana. Shetani ni mjanja na anajua sheria. Aliweza kujua ya kwamba mtu yupo karibu na Mungu kwa sababu ameunganishwa roho yake kupitia Roho Mtakatifu ambayo ni nafsi ya tatu anayemsaidia kutenda, akimuongoza na kumfundisha, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye mwalimu wetu na kiongozi. Uongozi aliokuwa na Roho Mtakatifu kuanzia pale mwanzo akimuongoza mwanadamu, ndio hata sasa, hata ulimwengu unaokuja, jukumu lake ni hilo, kwamba lazima amuongoze mtu. Kwa hiyo sasa shetani ni mjanja, anajua sheria, anajua ili mtu aweze kufanikiwa lazima aongozwe, na mtu anapokuwa karibu na chanzo, yaani Mungu, akiongozwa na yeye, huyo amefanikiwa tayari. Kwa hiyo sasa aliweza kuwaza ya kwamba anaweza vipi kumfikia Adamu ili aweze kumpotosha au aweze kumdanganya. Ili shetani aweze kumweza mtu lazima akutofautishe au afanye disconnection, akudisconnect kutoka katika chanzo chako, yani yule Mungu ambaye umeshikamana naye katika roho. Akisha kuachanisha pale, ndipo yeye sasa anapata namna ya kukuingia na kukutawala. Kwa sababu kikawaida tukisoma katika maandiko pale mwanzo, baada ya Adamu kuhasi ama kukosea, ndipo unaona Mungu sasa anamtenga mbali na uso wake. Kwa hiyo mtu hawezi kuachwa na Mungu mpaka isipokuwa amekosea. Kwa hiyo unaweza kuona sasa shetani anajua ili aweze kukutofautisha na Mungu lazima kwanza akuletee taarifa nyingine nje ya ile taarifa ambayo wewe asili yako imeunganishwa kutoka kwa Mungu. Maandiko yanasema kwamba shetani alimuuliza nyoka, alikuwa anatafuta kujua. Shetani mjanja sana. Alipomuuliza mwanamke kwamba eti nasikia mmekatazwa kula matunda yote ya bustanini. Unaweza kuona alikuwa anatafuta kujua, kwa sababu anajua Mungu ni Mungu wa utaratibu, Mungu ni Mungu wa sheria. Hawa wamewekwa katika bustani hapa, lakini hawakuwekwa hivi hivi tu, lazima kuna sheria Mungu atakuwa amewawekea, kwa sababu anajua Mungu ni Mungu wa utaratibu. Na shetani, kwa taarifa yako, alikuwa ni malaika, alikuwa ni malaika mkuu, alikuwa tena malaika msifiwa, alikuwa ni malaika. Kwa hiyo ina maana anajua taratibu, anajua sheria zote na anajua utendaji wa Mungu uko vipi. Kwa hiyo aliweza kujua moja kwa moja mwanadamu amewekwa pale katika bustani ili aitunze, lakini kikawaida lazima kuna sheria amepewa. Kwa hiyo sasa, ili aweze kupata ukweli ama undani, amewekewa sheria gani ambayo inamlimit au kumuongoza? Ndipo unaona alipompelekea mwanamke wazo ya kwamba anamuuliza eti nasikia mmeambiwa msile matunda yote ya bustanini. Unaona sasa alikuwa anatafuta kujua aingie wapi ili aweze kumkosanisha mtu, amfarakanishe mtu na Mungu wake. Ndipo mwanamke anamjibu kwamba tumeambiwa tule matunda yote isipokuwa matunda ya mti wa kati, yaani ya ugunduzi au ya ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hiyo kuanzia pale sasa shetani akawa amepata kile kitu alichokuwa anakitafuta. Vivyo ilivyo kwenye maisha ya mtu siku zote, shetani hawezi kupenetrate, hawezi kumfikia mtu akamletea matatizo akaharibu maisha yake. Lazima kwanza ajue mahali amekosea ili apate mlango wa kuweza kuingia. Kwa hiyo nakurudisha pale mwanzo ili upate picha kamili sasa jinsi shetani alivyoweza kumkaribia mtu ikafikia sasa kumpotosha na kumdanganya, na hatimaye yule mtu akapoteza mamlaka aliyopewa na Mungu, akapoteza ile nafasi na ule ukaribu aliokuwa nao Mungu. Ufahamu kwamba mtu ni roho, ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Mungu ni roho. Kwa hiyo ina maana mtu kwa kuumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na yeye ni roho pia. Kwa hiyo ina maana kwa ile connection aliyokuwa nayo Adamu na Mungu pale mwanzo ilikuwa ni connection ambayo very very potent, ilikuwa ni ya muhimu sana. Kwa hiyo sasa shetani anajua kabisa huyu mtu taarifa zake anazichukua moja kwa moja kutoka kwa Mungu, yani chanzo. Kwa hiyo sasa ili niweze kumchanganya, nimpenyezee taarifa nyingine ili awe na njia mbili. Siku zote hata Waswahili wanasema miruzi mingi huwa inampoteza mbwa. Mtu unapokuwa umekaa katika msimamo wako, ina maana ni rahisi zaidi kujua unachokifanya kwa kusimamia kile unachokiamini kuliko yule mtu ambaye anachukua mawazo huku na huku na huku. Utendaji wa mtu huyo siku zote huwa ni wa kusuasua sana. Na ndio maana unakuta sasa shetani aitumia ule mwanya wa kujua kile kitu ambacho amezuiliwa au amekatazwa pale bustani ya Eden, akatumia ule mwanya sasa ili kupenetrate ajenda yake ya kwamba akamwambia utakapokula matunda ya mti ule utakuwa kama Mungu, utafanana na yeye. Maanake na wewe sasa utaanza kujua mema na mabaya, yale ambayo Mungu hakukuumbia kuyajua, kwa sababu uliumbiwa mema mwanadamu, ulitakiwa ukae katika laini hiyo, yani ukae katika channel ile ya kujua mema. Sasa kwa sababu umefungua mlango wa kusikia sauti nyingine ya mtu wa pembeni, ina maana amepenetrate pale taarifa nyingine ya kukujuza kwamba utajua Mema na mabaya, na ndipo utafanana na Mungu. Kwa hiyo unaweza kuona sasa Adamu alikuwa na taarifa mbili, ukiachia ile ya mwanzo ambayo Mungu alimuumba nayo, ambayo ilikuwa taarifa ya ujuzi wa mema tu. Alikuwa anajua mema tu. Mungu hakumuumbia mtu mabaya, hakumuumbia mtu taarifa mbaya hata siku moja. Kwa hiyo kwa kujua ile taarifa moja na shetani kumpenyezea ile taarifa ya pili ya kwanza kujua mambo mawili. Aha, kumbe kuna mema lakini pia kuna kujua mema na mabaya. Kwa hiyo sasa Adamu unaweza ukaona alipofungua mlango kusikia sauti ya shetani, automatic akawa amejikuta yuko nje ya utaratibu ama nje ya ule mpangilio ambao Mungu alimuumbia wa kuchukua taarifa straight au moja kwa moja kutoka kwa Mungu. Ndipo hapo sasa unaona Adamu anakosanishwa na Mungu wake kwa kupokea taarifa nyingine nje ya ile taarifa ambayo Mungu alikuwa amemuumbia.